Hatimaye Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limefuta matokeo ya wanafunzi watano wa kidato cha nne ambao wameandika matusi katika script zao. Matokeo ya mitihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba mwaka 2023 yametangazwa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa NECTA Daktari Said Ali Mohamed, ambapo amesema baraza la mitihani limefuta matokeo yote ya watahiniwa 102 wa maarifa na 101 wa mtihani wa kidato cha nne ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mitihani yao. NECTA imefuta pia matokeo ya watahiniwa watano wa kidato cha nne walioandika lugha ya matusi katika skripti zao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30B cha kanuni za mtihani mwaka 2016. NECTA imezuia pia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao watapata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mitihani ya kidato cha nne mwaka 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mitihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32I cha kanuni za mitihani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limefuta matokeo ya wanafunzi watano wa kidato cha nne ambao wameandika matusi katika script zao. Hatimaye mahakama ya rufaa yazuia tena serikali kukusanya kodi ya ujenzi wa nyumba. Mahakama ya rufaa imeongeza amri ya kuzuia serikali isikusanye kodi maalum ya ujenzi wa nyumba ambayo ni kati ya zinazowekezwa kupitia sheria ya fedha ambayo imelalamikiwa kwa kuongeza gharama za maisha kwa wananchi. Zuio hilo linafuatia zuio lililotolewa na Mahakama Kuu Novemba mwaka 2023 baada ya kubaini makato ya asilimia 1.5 kila mwezi kwa wafanyakazi wa sekta rasmi inakiuka usawa na hivyo kuagiza serikali kusitisha ukusanyaji kodi hiyo. Katika uamuzi wake Januari 26 mwaka 2024, mahakama ya rufaa imeagiza wananchi wasikatwe kodi hiyo. Hata hivyo, Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali itaendelea na utekelezaji wa sheria hiyo ya fedha, akidai wananchi walio wengi wanaikubali. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mahakama ya rufaa yazuia tena serikali kukusanya kodi ya ujenzi wa nyumba. Ni mahakama ya rufaa imeongeza amri ya kuzuia serikali isikusanye kodi maalum ya ujenzi wa nyumba ambayo ni fedha kati ya inayoelekezwa kupitia sheria ya fedha ambayo inalalamikiwa ya kuongeza gharama za maisha kwa wananchi. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Mahakama ya juu imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama la Kitaifa halina mamlaka ya kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Mahakama imeeleza sheria za Kenya zinaruhusu serikali kupeleka maafisa polisi nje ikiwa kuna makubaliano kati ya Kenya na taifa mwenyeji. Serikali imesema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Mwaka 2023 Kenya ilitangaza kujitolea kuongoza kikosi cha usalama cha kitaifa ili kukomesha ghasia za magenge Haiti baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kuomba Umoja wa Mataifa UN kudai serikali yake imezidiwa nguvu na magenge yanayodhibiti asilimia 80 ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Ni mahakama kuu nchini Kenya imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama Kitaifa halina mamlaka kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye watoto wa Mr. Ibu wakamatwa wakitoroka na shilingi milioni 153 michango ya matibabu ya baba yao. Polisi wanawashikilia watoto wawili wa mwigizaji John Okofu maarufu kama Mr. Ibu kwa madai ya kuiba takriban shilingi milioni 153 fedha za mchango wa matibabu ya Mr. Ibu na kujaribu kutorokea nchini Uingereza.
Onyechebu Okofo na Jasmine Okofo wanadaiwa kuchukua taarifa za kibenki za Mr. Ibu na kuiba fedha hizo ambazo ni sehemu ya michango ya matibabu iliyotolewa na mashabiki baada ya Mr. Ibu kuugua kwa muda mrefu hadi kukatwa mguu mmoja. Aidha, kati ya fedha hizo mamlaka zimeweka kurudisha takriban shilingi milioni 139 huku watuhumiwa wakiachiwa kwa dhamana wakisubiri kufikishwa mahakamani Machi mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Hatimaye watoto wa Mr. Ibu wakamatwa wakitoroka na shilingi milioni 153 michango ya matibabu ya babao. Ni polisi wanawashikilia watoto wawili wa mwigizaji John Okofo maarufu kama Mr. Ibu kwa madai ya kuiba takriban shilingi milioni 153 fedha za michango ya matibabu ya Mr. Ibu na kujaribu kutorokea nchini Uingereza.